Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Lakini leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kama vile ilivyo ni kwamba kazi yangu ni kusogezea zile update ambazo zina trend katika social network, zitakuwepo hapa. Kwa hiyo cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. So leo hii tunazungumzia sakata zima la kati ya wasanii wakubwa wawili kutoka Dar es Salaam Tanzania. Yani hapa tutakuwa tukimzungumzia Ali Saleh Kiba almaarufu kama King himself, yani King Kiba, na pia vile vile tutakuwa tukizungumzia upande wa pili kwenye upinzani ambao tunamzungumzia Diamond Platnumz, yani Nasibu Abdul, CEO wa WCB, Chibu D Chibu Day. Sasa hapa ni kwamba tunazungumzia kwamba kuna mmoja kati ya watu wakubwa katika Bongo Flava, yani mtayarishaji, yani producer wa mziki wa Bongo Flava Mani Walter ameibuka na kusema kuwa anatamani kwamba bifu kati ya wasanii wawili wa Bongo Flava, yani Diamond Platnumz na pia vile vile Ali Kiba lisiishe kabisa. Mani Walter amedai kuwa kuisha kwa bifu hilo kati ya Ali Kiba na Diamond Platnumz ni sawa na kuua timu za Simba na Yanga, hivyo hakutokuwa na upinzani. Kwenye mahojiano ambayo amefanya Mani Walter na moja kati ya gazeti nchini Tanzania ni kwamba Mani Walter ambaye ameshawahi kufanya kazi na wasanii hao wote wawili katika nyakati tofauti tofauti, amesema kwamba bifu hilo ndio linapelekea muziki kuwa mtamu zaidi. Alisikika akisema, yani hawa wasanii wakipatana ni sawa na kutokuwepo kwa Simba na Yanga, hivyo waacheni waendelee hivyo hivyo, kwani ndiyo burudani yenyewe. Pia Mani Walter amefunguka mbali zaidi na kusema kwamba anahisi kabisa kwamba bifu hilo litasaidia, anahisi kabisa kama bifu hilo litaisha kwa njia moja au nyingine, basi ni wazi kabisa muziki wa Bongo Flava utadorora kabisa. So hayo yalikuwa ni maoni ya mdau wa mziki ambaye ni producer wa mziki ambaye ameshawahi kufanya kazi na Mani Walter, ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz na pia vile vile ameshawahi kufanya kazi na Ali Saleh Kiba, yani Ali Kiba. So yeye ametoa maoni hayo kwamba bifu la Diamond na Ali Kiba likiisha, kwa hiyo mziki wa Bongo Flava utadorora. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Basi dondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikijibu kila comment nitakayokuwa naiona. Na pia vile vile kama una maoni yoyote yale bwana, unaweza ukatucheki kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao unakwenda kwa jina la d_Pablo. Utakuwa unadondosha maoni yako DM, tutakuwa tukifanyia kazi. Na pia vile vile hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo tunaposti katika channel hii. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.